Na kweli viwe nawe mtumishi wa Mungu Alex Tewele. Haki na kweli viwe nawe mtumishi wa Mungu Alex Tewele. Mahali popote pale utakapokuweka, mahali popote pale utakapokuficha, mahali popote pale utakapokuwa, haki na kweli viwe nawe. Mungu na haki na kweli viwe pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na pendo lake kubwa juu ya maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana, sio kidogo. Leo ninakuja na title inayosema haki na kweli viwe naye mtumishi wa Mungu Kamanda Alex Tewele. Haki na kweli viwe nawe kamanda mtumishi wa Mungu Alex Tewele, mahali popote pale utakapokuwa, mahali popote pale utakapokuweka, haki, maisha ya haki yawe nawe. Haki ya Mungu, namna unavyoishi na Mungu kwa haki na kweli viwe nawe. Tunajua ya kwamba watu wa Mungu walioishi kwa haki, walioishi kwa kweli, hawakuwa urafiki kabisa na wale watu wanaoitwa watu wa serikali au watawala. Tunamwamini Mungu sana sana, sio kidogo. Tunamwomba Mungu afanye jambo. Tunamwomba Mungu azidi kuonekana. Hatutaacha kupaza sauti zetu kwa Mungu. Tunamwomba Mungu akusaidie mahali popote ulipo, mahali popote pale ulipo. Mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile ametufundisha kwa namna tu ambavyo tumesaidika. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kuacha kusema yale ambayo Mungu ametusaidia kwayo. Kwa wengine tulikuwa wazinzi, wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa wachafu wa kila namna, lakini kwa namna Mungu alivyotusaidia hatuwezi tukayakana haya maneno, hatuwezi tukayakana hata siku moja, kwa namna yote ile. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada. Namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na Mama Salome Mwampeta kwa namna ambavyo walionisaidia. Tutasoma kwenye hiki kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8 inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Mnahitaji kushtuka sana. Angalieni falme zinazotawala, angalieni mamlaka zinazotawala.
Hatutaacha kusema kwa namna jinsi Mungu alivyotusaidia. Kwa hali yoyote ile tutasimama na haki, tutasimama na kweli.
Biblia inasema mamlaka imewekwa na Mungu, lakini mamlaka iliyowekwa na Mungu ni ile inayotaka utii mema tu na wala si katika mabaya.
Nasema ya kwamba haki na kweli viambatane na mtu wa Mungu mtumishi Alex Tewele mahali popote alipo. Ni neno la Mungu kabisa kufungwa, ni neno la Mungu kabisa kuhojiwa, ni neno la Mungu kabisa kuwekwa mabarazani kwa sababu ya haki, kwa sababu watu wa ulimwengu hawawezi kukubali mambo ya Mungu.
Angalia mamlaka kama itaruhusu ufanye yaliyo mema, basi hiyo mamlaka itii. Lakini kama itataka ufanye mabaya, utoe rushwa kidogo, hiyo mamlaka ikatae tena kwa upele.
Wakikemewa tu umewakosea, ukiongea neno lolote la haki umewakosea.
Mkristo, shituka.
Haki na kweli viwe nawe mtumishi wa Mungu Alex Tewele.
Nikupe habari kidogo hapa. Mamlaka za ulimwengu huu zimekusudia
Mtoto wa simba naye ni simba.